Stare at me. But now I realize that when people stare at me, I have to give them something to look at. So I just don't care. I just do my own thing.
Katika maisha ya kawaida inabidi tujikubalishe kwa hali yeyote, haijalishi Mwenyezi Mungu amekuumba vipi. Lakini kumbuka tu Mungu ana makusudi yake na akikupa hiki atakunyima kingine. Kama tunavyojua mtazamaji wa KTV TZ Online, wazungu wanasema nobody perfect, hakuna binadamu mkamilifu. Hivyo basi, mtazamaji wa KTV TZ Online, tuanzie huko Harare, Zimbabwe, ambapo binti Sinikiwe Kademaungwa ni binti mwenye umri wa miaka 24 ambaye alizaliwa mlemavu wa miguu na mikono, pia alikuwa hana magoti. Hali hii ilimfanya binti Sinikiwe awe ni mtu wa huzuni sana, ambapo wazee wake walishindwa kukubaliana na hali hiyo ya ulemavu wa miguu kwa mtoto wao. Ilikuwa ni ngumu sana kwake, hasa wakati alipotoka nje kukutana na watoto wenzake, wote walikuwa wakimwangalia na kumcheka hivyo kutokana na hali yake iliyokuwa inampa huzuni sana, lakini alitambua kuwa anachekwa kwa sababu yeye ni mtoto tofauti na wenzake. Pamoja na changamoto zote alizozipitia, bibi yake alikuwa anamfariji kwa namna moja ama nyingine. Alipokuwa skuli alikuwa mpweke sana, kwani alikutana na wasichana wa aina tofauti tofauti, wazuri, warefu na wamekamilika. Alitamani kuwa kama wasichana wengine, lakini ilikuwa ni vigumu. Kuna baadhi ya mambo yalikuwa kwake ni kawaida tu, kama vile kuandika na kula.
I think the huge shift came when I went to university. Because when I went to university, I had a chance for me to just reflect on my life, reflecting on who I was, realized that I have to be kind to myself.
Nilipofanikiwa kwenda chuo kikuu, ndipo nilipoona mabadiliko. Nilianza kutafakari juu ya maisha yangu, kutafakari mambo mbalimbali.
I have to love my body.
Nikaanza kupenda mwili wangu, kwa sababu kama nisipoupenda mwili wangu, nani ataupenda?
Because if I don't love my body, who's going to love me? And I realized that this is the body that God gave me, and I'm going to live in this body forever. So I just have to love myself and accept that this is who I am.
Binti Sinikiwe alikuwa na ndoto mbalimbali, kwani aliamua kuanzisha blogs iliyoitwa Maisha ya Binti Mfupi. Watu wengi walionekana kupenda na kufuatilia zaidi, na pia alikuwa akipiga picha mbalimbali nje ya nyumba yake na kuzituma katika mitandao ya kijamii. Kuna mambo mbalimbali yalikuwa yakimfurahisha binti huyu kama hili hapa.
The nicest thing that I've ever heard from someone, when a lady came to me and she hugged me, she said, "You have given me hope in life.
Jambo lililo bora zaidi ambalo nimewahi kusikia kutoka kwa mtu ni wakati mwanamke alikuja kwangu na akanikumbatia.
I'm not going to give up anymore."
Alisema, umenipa matumaini katika maisha. Siendi kukata tamaa tena. Na huyu hapa ni Daniele, alikuwa na haya ya kuzungumza.
I think it's just beginning, because when I start looking at where she started and where she's going, I think it's just brighter and brighter.
Maisha yake ya baadaye nadhani ni makubwa sana, kwa sababu nilipoanza kumwangalia alivyoanza na anavyoendelea, nadhani ni mkali zaidi.
Her future is going to be mind-blowing, in my own words.
Wakati wake ujao atakuwa na mawazo ya kupiga maneno yake mwenyewe.
And I think she's going to achieve not more than just what people expect from her, but more than she even imagines that she'll actually obtain.
Nadhani yeye anaenda kufikia kile ambacho watu wanatarajia kutoka kwake, lakini zaidi kuliko yeye hata hakuwahi kufikiria kupata katika maisha yake mwenyewe. Na hapa binti Sinikiwe ameamua kutoa ushauri kwako wewe mtazamaji wa KTV TZ Online.
Challenges that I faced, I never thought I would be where I am today.
Changamoto zote nilizokabiliana nazo, sijawahi kufikiria wala kudhani kama nitakuwa hapa nilipo leo.
So I want to say to people, have that positive attitude and live your life positively.
Nataka kuwaambia watu wenye mawazo chanya, kuwa na mawazo chanya, tabia na ishi maisha yako vyema.
Live your life with a high speed. The sky is not the limit, you can fly high.
Mtazamaji wa KTV TZ Online, ni matumaini yangu umepata kujifunza mambo mbalimbali kutoka kwenye makala hii. Tusiwacheke watu ambao ni walemavu, bali tuishi nao kama watu wa kawaida. Kwa mambo mengine mengi, endelea kufuatilia habari zetu kupitia Facebook, Instagram na Twitter kwa kuandika KTV TZ Online. Usisahau kusubscribe. Kwa niaba ya wote walioshiriki katika makala hii, mimi ni msimuliaji wako Sadia Rashidi. Endelea kuwa nasi.